Kuna kitu kinaitwa utu. Sio kila mtu ambaye amejaliwa kuwa na utu. Kuna watu wamekosa utu kabisa. Wiki moja baada ya kifo cha Godzilla, watu wameitumia nafasi hiyo kuhaki akaunti ya Instagram ya Godzilla. Na unajua kwamba siku hizi ukiwa na followers wengi Instagram, basi unaweza kupata michongo ya matangazo ama unaweza ukaiuza hiyo akaunti kwa pesa ndefu sana. Watu walimtumia message Fid Q ambaye siku ya jana alikwenda kumuona mamake Godzilla na kumpa ile kiasi cha milioni 5 ambacho aliahidi RC Paul Makonda atampatia mamake Godzilla. Mtu alimtumia message Fid Q na kumwambia, ni aje mzee Fid Q, mbona watu wanachezea akaunti ya marehemu, yani kama dharau, wanazingua sana, umebadilisha jina. Fid akamjibu kweli, ngoja ni check, na kwenda kuicheck akakuta kwamba ni kweli watu wamehaki akaunti ya Godzilla na wamebadilisha mpaka jina, inaitwa umbea_queen. Na Fid Q chini akaandika, da, yani hatujafikisha hata wiki tangu tumpumzishe ndugu yetu kwenye makazi yake ya milele. Hackers washapita na peji ya Insta ya Zizi. Na chini watu wengi walicomment katika picha hiyo, ambapo Bidazen kutokea Clouds FM alicomment katika picha hiyo na kusikitishwa na kuandika, da, sijapenda, rest in paradise Zilla.